Karibu tena mtazamaji, tuingie katika sehemu yetu ya Darubini ya Siasa. Leo tukiwa tunaangazia utata huu ambao unazingira uuzaji wa sukari humo nchini, upanzi wa sukari humo nchini na kuingia kwa sukari ya magendo humo nchini. Wiki hii tumeona viongozi kutoka eneo la Magharibi, Musalia Mudavadi, Eugene Wamalwa, Moses Wetangula wamejikusanya na kusema kwamba Rais Uhuru Kenyatta anastahili kubuni jopo ambalo halihusishi wabunge ili kutathmini swala hili zima la kuletwa kwa sukari ya magendo humo nchini. Na ndiposa tunakuuliza wewe binafsi, unadhani unapoangalia viongozi waliopo, ni kiongozi uliyemchagua, je, wanatumia fursa uliowapa kujitakia makuu au kweli wanawakilisha maslahi yao? Tulijaribu kupata maoni kutoka kwa wenyeji wa eneo la Magharibi kuhusiana na sakata hii nzima inayoendelea, na haya ndio waliokuwa nayo kusema.
Wakati kilimo cha sukari kimekumbwa na hii dhoruba ya ulaji rushwa, ya sukari ya kuagizwa, ama kweli mwananchi kutoka katika sehemu hizi yeye chake kimeisha katika nchi hii. Na sisi hatua yetu ya kwanza tunaanza na viongozi wetu watueleze yale yaliyojiri juzi katika National Assembly. Wabunge walisemekana kuchukua pesa na hiyo sisi imetuudhi. Na tutafanya nini kuokoa viwanda hivi vyetu? Ni lazima serikali ikomeshe mtindo wa kuagiza sukari kutoka ng'ambo. Utaagizaje sukari tani milioni 1 na sisi tuna sukari hapa nyingi ambayo hatuna hata wa kununua?
Tunasema ya kwamba sukari lazima isuluhishwe. Huo ndio uti wa mgongo wa Western, na mkulima yote wa Western anaathirika kwa sababu sukari inaletwa kutoka nje. Na ndio maana hii maneno ilikuja ikasemekana kwamba kuna sukari iko na mercury. Lakini sisi tunataka tujue hii sukari ilikuja iko na mercury. Number 2, tunataka tuulize na tujibiwe ni nani alileta hii sukari na ni nani alipeana idhini ya kuleta sukari, kwa sababu hiyo ni kuua Western kabisa.
Sisi tunataka tuseme kwamba hili swala hatuna imani na bunge. Manake bunge walienda kuchukua hela kwenye choo 10,000 na hatujui ni nani alipeleka hizo hela, wanasema tu zilichukuliwa. Pia ule mwenye alipeleka tunataka tumjue. Kwa hivyo tunasimama na msimamo na kiongozi wetu wa chama cha ANC Musalia Mudavadi kwamba watengeneze a commission of inquiry. Na hii commission of inquiry, we want a judge with caliber from judiciary or an external person, vile walileta curricula akuja asimamie ili uchunguzi yao ikifanyika pia kukuwe na hatua itakayochukuliwa.
Na mtazamaji, umepata kusikia kauli ambazo zimetolewa na wananchi, na ndiposa tunataka kushirikisha wale wabunge ambao tuko nao studioni hii leo waweze kutuambia kwa kina nini ambacho kilifanyika bungeni, kwamba sheria au mswada na mapendekezo yaliyoletwa hadi sasa hajaleta matunda yoyote. Na tuko naye Benjamin Washiali ambaye ni kiranja wa bunge wa upande wa walio wengi ambao ni chama cha Jubilee, ambaye atakuwa akiungana nasi kutoka kaunti ya Kakamega, ambaye pia ni mbunge wa Mumias, na Daktari Wilberforce Mudenyo ambaye ni mbunge wa Funyula ambaye atakuwa akiungana nasi kutoka kaunti ya Kisumu. Lakini nianze hapo Kakamega ambapo tutakuwa tukisikia kutoka kwa Mheshimiwa Washiali. Mheshimiwa, nadhani umetoka eneo ambalo ni kitovu cha ukuzaji wa miwa humo nchini. Je, waweza kutueleza tatizo hili haswa limetokana na nini?
Asante sana dada yangu Zubeidah, na asante pia kwa kuniweka kwa hii program ya leo ya Dira. Na kwa kwanza nianze kusema kwamba ili sio mara ya kwanza kuwa na shida ya report inayozungumzia maneno ya sukari kuwa katika bunge, kwa sababu ukikumbuka vizuri hata wakati wenye tulikuwa na hii report ile inazungumzia maneno ya sukari na ukuzaji wa miwa, ile ilikuweko ya mwaka wa 2016, pia ilipitia mwenendo huu mpaka hata ikafika wakati penye mimi niliweza kutolewa katika bunge. Kwa hivyo maneno ya sukari ni maneno yana interest nyingi. Mkikumbuka hii hata wakati ule nilikuwa sijaingia katika bunge, wakati ile kulikuwa na waheshimiwa wengine kutoka sehemu hii waliingia kwa shida mingi wakati ule anazungumzia sukari, kwa sababu sukari ndio product peke yake inaweza kuletwa kutoka nje kwa wingi na iweze kuuzwa kwa haraka. Kwa hivyo interest haswa kutoka kwa wanabiashara ni kubwa, na hiyo ndio interest tunapigana nayo na tunapigana nayo nje mpaka ndani ya bunge.
Na labda nimhusishe mwenzako ambaye yuko katika kaunti ya Kisumu, Daktari Wilberforce. Wewe mwenyewe unaona kama wabunge ambao mmechaguliwa kuwakilisha wenyeji wa eneo la Magharibi katika bunge la taifa, je, mmewafeli katika kupigania haki zao zinazohusiana na upanzi na kilimo cha sukari eneo la Magharibi?
Asante, asante sana. Asante sana.
Na muendelea na kupata.
Halo, asante sana. Kusema tu kweli, sisi wabunge wa Western tulijaribu vile tulivyoweza kudefend watu wetu katika hii ripoti ya sukari na katika mjadala tulipokuwa tunaenda kwa bunge. Najua kwa mambo ya sukari vile mwenzangu Mheshimiwa Washiali amesema, kunazo macartels na kunao watu ambao wametajirika kupitia kwa uagizaji wa sukari kutoka nje. Kwa hivyo watafanya vyovyote vile ambavyo wanaweza kuua viwanda vyetu vya sukari hapa eneo la mkoa Magharibi na ule mkoa wa zamani wa Nyanza. Lakini sisi kama bunge kutoka eneo ambalo za sukari tumeamua tutajaribu vile tunavyoweza kuhakikisha kuwa tumetetea maslahi ya watu wetu.
Na Mheshimiwa Washiali, mnaposema kwamba mtajaribu kutetea maslahi ya wenyeji wa eneo la Magharibi, nini haswa ambacho mnasema kwamba mnaweza kukifanya? Kwa sababu ripoti ilikuja tukisema kuhusu sukari hii ya magendo ambayo imeletwa nchini. Ililetwa mara ya kwanza, haikufaulu. Ikaletwa mara ya pili, haijafaulu. Sasa wabunge wanaambiwa walionwa kando ndiposa hiyo ripoti isipitishwe. Je, nyinyi wenyewe kama wabunge eneo la Magharibi mnajua matatizo ambayo yanakumba wakulima wa miwa katika eneo la Magharibi? Mlifanya nini ambacho ni cha mno ambacho labda kinaweza kuonyesha kwamba kweli mlikuwa mstari wa mbele kutetea maslahi ya wakulima wa miwa?
Kwanza ile ripoti ilikuja ya kwanza haikuwa ripoti haswa, ilikuwa haijakuwa kamilifu kwa sababu speaker aliitisha kuona an interim report ile ya kuanzisha ili apeane nafasi ya kamati zile mbili zilikuwa nashughulika na maneno ya kuandika hii report kuendelea hapo mbele. Na ile ilikuwa inahitajika sana ni zile kamati mbili kutoa uamuzi kama sukari iko na zile chembe chembe za mercury na zile za copper. Hizo ndio tulikuwa tunataka, speaker alitaka kama hizo kamati mbili ziweze kujulisha Wakenya. Na hiyo report ilikuwa baada ya kujua ile hali ya sukari waweze kurudi kuendelea kuandika ile report ile baadaye aliandika na ikaja ikakataliwa katika bunge. Lakini kwetu tuko na nafasi bado. Ingawaje zile nafasi ile ya tulikuwa nayo ya report ile ilikuwa ya kuja kutoa uamuzi, ingawaje hatukuimaliza kwa njia yenye inaweza kuwaridhisha Wakenya na haswa wakulima wa miwa, bado tuko na nafasi kwa sababu tunaomba speaker aweze kuturejeshea hiyo report, kwa sababu tuko na kipengele katika standing orders zetu ile namba 49 2B ile inavyosema kwamba speaker yuko na uwezo wa kurudisha ile report ijakuwa na uamuzi bora, kwa sababu ile uamuzi ulikuwa muhimu sana katika report hiyo. Ingawaje report kuna uamuzi mwingine, lakini uamuzi ule ulikuwa unahitajika sana ni Wakenya wajue kama sukari ile Wakenya wanaokunywa saa hizi inaweza kuwaletea maradhi ama haiwezi kuwaletea maradhi. Kwa sababu walikuwa Cabinet Secretary Matiang'i na Cabinet Secretary Aden walikuwa wameshindana kwa kuja kusema ule mwingine anasema sukari iko na mercury na mwingine anasema sukari haina. Kwa hivyo Ndipo bunge ilichukua jukumu la kuweza kufanya uchunguzi ili ujue hali iko vipi. Na mpaka saa hizi tunavyozungumza na wewe, Wakenya hawajajua kutokana na hiyo report kama sukari ile wanaokunywa siku ya leo iko na zile chembe chembe za mercury na copper ama hakuna. Kwa hivyo hiyo ni uamuzi muhimu ule unatakikana uchukuliwa na bunge, na hivyo ni muhimu sana kuweza hiyo ripoti irudishwe ili waweze kufanya uchunguzi wa haraka haraka tuweze kupata kuambia Wakenya vile hali ilivyo.
Naam.
Jambo la pili, hatujaelewa kama Wakenya, haswa wale Wakenya wanaolima miwa, uamuzi ule ulichukulia Cabinet Secretary in charge of Treasury kuamua kwamba wataleta sukari, mtu yeyote ataleta sukari ile anayohitaji, bila kuangalia kwamba tuko na Wakenya wale wanaamka asubuhi wanaenda kwa mashamba kutengeneza miwa yao ili waweze kuuza kwa kiwanda, ili nao waweze kupata pato, ili inaweza kupeleka watoto wao shule na kupeleka wagonjwa wao hospitali.
Lakini Mheshimiwa, hata kabla hujasonga sana, ni jukumu la nani kulinda maslahi hayo ya unayoyasema kwamba yanakiukwa ya mkulima wa miwa katika eneo la Magharibi? Udhani ndio sababu mmechaguliwa nyinyi kama wabunge mwe pale bungeni kutetea maslahi yao? Kwa sababu kuna kitu kimoja, waziri anaweza kusema kitu kimoja au mtu mwingine aseme kitu kimoja, lakini jukumu lenu ni lipi haswa kama wabunge iwapo mambo haya yanafanyika na hamtoi suluhu au kutetea maslahi ya wenyeji?
Unajua, Cabinet Secretary huwa ana nafasi ya kutoa gazette notice bila kupitia katika ushauri wa bunge, na hiyo gazette notice iweze kuanza kufanya kazi bila ushauri wa bunge. Na hii ndio maneno yalifanyika kwa sababu wakati ule waziri ndugu Henry Rotich aliamua kwamba sukari italetwa. Hata sisi wengine tulikuwa kwa siasa na hatukujua kwamba yale anayoamua akiwa kwa ofisi, kwa sababu wakati ule watu walikuwa wameingia kwa wakati wa siasa. Kwa hivyo hatukufuatilia sana yale maneno yalikuwa yanafanyika huko, kwa sababu sasa watu walikuwa wanatetea viti zao, na akatoa uamuzi ile tunaoangalia saa hizi mpaka tunashindwa kama alikuwa kwa mawazo yake kamilifu ama hakuwa na mawazo yake kwa kamilifu.
Na labda hapo ndio na ndiposa labda
Kurudi kwa swala ile uliuliza, yes.
Na ndiposa labda wengine wanaona kwamba mmefeli kama wabunge kutoka eneo la Magharibi katika kutetea maslahi ya raia. Nitarudi kwako muda usio mrefu tueleze hilo ambalo unataka kulisema, lakini tuje hapa studioni ambapo tuko na Daktari Alutalala Mukhwana. Je, unadhani bunge likipewa nafasi nyingine litaweza kutimiza kile ambacho walifeli kukitimiza katika jaribio la kwanza?
Asante sana Binti Kananu kwa kunipa fursa, na mwanzo naomba japo kwa sekunde moja tu nimpe shukran zangu Mheshimiwa Kenyatta kwa hii sura mpya ambayo amejitokeza. Kidogo nilikuwa nishatoka nchini na nimerudi nikakuta kwamba mengi yamejiri ya kupambana na ufisadi, na sisi wachanganuzi wa mambo ya kisiasa tumekuwa tukimlaumu sana kwamba yeye tu ndiye ambaye angeweza kulichinja hili jinamizi la ufisadi, na nampa kongole kwamba wakati huu naona kidogo maslahi yake ameweka kando, japo ni awamu ya mwisho wakati wa lala salama, na anajaribu kukinzana na upinzani. Hivyo kutoka kwangu nampa kongole na kumshukuru na kumwambia kwamba atie bidii, japo ni awamu ya mwisho na majeraha yaliyojiri kwetu wananchi ni mengi sana. Binti Kananu, ninaposikia wanasiasa wanazungumza hivyo nahuzunika sana. Tunavyozungumza hivi sasa, mkoa wa Magharibi maskini hohe hai. Tunapozungumza hivi, Waluhya na kabila zingine kama kaka zetu Wajaluo ambao wanategemea kilimo cha miwa hawawezi kukidhi mahitaji yao kila wakati, hawawezi kusomesha watoto. Wengi wafa maana hawawezi kwenda hospitalini. Hivyo ninaposikia viongozi wetu pale wanapozungumza kwa njia rahisi rahisi hivyo, yantia shaka sana. Twauliza kwamba katika bunge yamejiri yapi? Tusiulize yaliyojiri bungeni. Huyu Mheshimiwa Washiali kwa heshima kubwa anatoka kwenye kitovu na umelipata sawa. Wakati kampuni ya Mumias hususan imeanza kulegea legea, kuna juhudi fulani ziliwekwa. Kuna wahasibu kutoka KPMG waliokuja Mumias Pindi senti zilipotolewa na serikali zikawekwa Mumias ili kufufua kiwanda, wale wahasibu wa KPMG walitoa ripoti, na hiyo ripoti inawaguza baadhi ya hawa wanasiasa. Badala ya waheshimiwa kutuambia kwamba tatizo liko katika bunge, wanatufunika macho. Ile ripoti ya KPMG ilifanyiwa nini? Viongozi wetu hawa, Mheshimiwa Washiali, hao wote wanaozungumza walifanya nini? Dadangu, katika ile ripoti majina yametajwa, watu wametajwa waliopora kiwanda cha Mumias Sugar, na makosa yaliyojiri Mumias si makosa madogo, ni makosa ya jinai, the criminal offenses katika lugha ya Kimombo. Si jambo ambalo viongozi wetu wangegoja kuja kufanyia sarakasi hapa juu kwamba bunge mara kaongwa, kwamba Rotich kaagiza. Tuanze kwenye kitovu. Na naomba umuulize mheshimiwa, anajua kwamba kuna ripoti ya KPMG, naye kama kiongozi asaisoma, na ni yapi waliofanya kama viongozi kuhakikisha kwamba wale waliopora kiwanda cha Mumias hususan wameshtakiwa. Kutoka hapo, unakumbuka Mheshimiwa Boni Khalwale wakipelekana kotini na Mheshimiwa Kidero, wakisema kwamba Mheshimiwa Kidero ndiye kapora. Kulikuwa na swala pale. Hivi hivi Mheshimiwa Boni katupilia mbali hiyo kesi. Ule wizi ambao ulikuwa unaufuatilia ulisuluhishwa vipi? Hivyo binti Kananu, shida tulionayo mkoa wa Magharibi ni kubwa, na ni kubwa kwa sababu viongozi wetu hawajali maslahi ya wale wananchi wa chini. Wakijali ni kwa mdomo tu. Wangelijali wakati serikali imeweka pesa kwenye kiwanda, wangelifuatilia kwamba hizo pesa zimefanyia serikali. Pili, wakati serikali kuu inapowaoni na kuwasaidia wakulima kutoka mkoa wa kati kwa mfano, kufutilia mbali madeni yote ya kahawa, viongozi wetu wamenyamaza tu, watu wa mlembe, kazi yetu kupiga mikono. Wakati serikali kuu inapofutilia mbali madeni ya wakulima wa chai katika bonde la Ufa, viongozi wetu wameketi tu, watu wa mlembe. Tutakuwa watu wa amani mpaka lini? Watu wetu wakifa umaskini? Tumekuwa sisi ni nembo ya kuchekelewa kwamba Waluhya maskini, mawatchmeni na wakuku. Mpaka lini? Shida tuliyonayo ni wanasiasa na uongozi wa mkoa wa Magharibi.
Naam.
Wasituambie kwamba wabunge wameongwa. Hakuna chochote kitakachoenda bunge ya leo dadangu kitupe nafuu. Nikimalizia, Mheshimiwa Washiali, una hakika kwamba hata wakirudisha hiyo ripoti bungeni atafanya yapi ya kujiri? Yeye ni kiranja wa Jubilee, yeye mdogo wake Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, Mheshimiwa Deputy Ruto, wanaweza kumfuta Rotich? Mamangu, wanatupaka mafuta kwa chupa ya mgongo. Tuliyopata sisi watu wa mkoa wa Magharibi ni matatizo na kuangamizwa. Hatuna letu mpaka tupate uongozi mbadala.
Naam, na nitakuwa nikitoa fursa kwao kujibu yale ambayo umeyaibua kwenye hisia zako kuambatana na sakata nzima inayoendelea ya sukari. Mtazamaji, na tunakuuliza wewe binafsi, unadhani yule kiongozi uliyemchagua anatetea maslahi yako au yuko pale kutumia nafasi uliompa kujitakia makuu? Usiende mbali.